Bismillahir Rahmanir Rahim au kusema Bismillahir Rahmanir Rahim ni haram. Kwa mfano, mtu anaenda kuzini, anaanza pale mchakato wake wa zinaa, anaanza pale Bismillahir Rahmanir Rahim, na dhambi anapata, pamoja na kuwa ile ni bismillah, lakini pale anapata dhambi kwa sababu kile kitendo ambacho anaenda kukisemea Bismillahir Rahmanir Rahim, huyo mwenye Bismillahir Rahmanir Rahim yake kasema hicho ni haramu. Kwa hiyo mtu akisema Bismillahir Rahmanir Rahim katika tendo la zinaa anapata madhambi, nyongeza ya madhambi ya zinaa. Nafikiri tupo pamoja? Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim ni sunna. Kwa mfano kama wakati wa kuingia chooni tunasemaje? Tunasema tumesahau. Allahumma inni a'udhu bika. Wakati wa kuingia, so umeingia ndani ndo bismillah. Unapotaka kuingia wapi? Chooni, unasema bismillahir rahmani. Na ile bismillah ile ni sitara kati yako na macho ya mashetani yale yanaudhuru watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam an yaqula bismillah. Kwa bismillah ni dua muhimu kweli kweli. Ukitaka kuingia chooni sema bismillahir rahmanir rahim. Bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ukitaka kukutana na mkeo unatakiwa useme lazima. Katika zina ni haramu, lakini huku katika ndoa, ili tendo la ndoa ni sadaqa. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tendo la ndoa analolifanya mmoja wenu kuna sadaka. Masahaba wakasema ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu, mmoja wetu anayaendea matamanio yake alafu anapata na sadaka. Mtume akasema naam, fa kaifa idha wada'aha fi harami, akienda kuyaweka matamanio yake katika haramu anapata madhambi, apati madhambi? Anapata madhambi. Kwa nini akiweka matamanio yake katika halali asipate malipo? Wa fi budhi ahadikum sadaqa. Kwa hiyo tunatakiwa kusema bismillahi arrahmani arrahim. Na watoto wengi wa sasa wamekuwa hawana nidhamu kwa sababu hawajasomewa bismillahi rahmani rahim. Mara nyingi wakati ule mtu akili yake inakuwa katika lile tukio. Sawa sawa. Kwa hiyo pale ile bismillah inafanya nini? Inamporonyoka. Lakini sheria inakutaka useme bismillah katika lile jambo. Kwa tumesema bismillahir rahmanir rahim, kuna kipindi inakuwa ni wajibu kama vile katika kusoma alhamdu katika sala inakuwa wajibu, na kuna kipindi inakuwa kifaya. Sawa sawa, kama fi akli aljamaa wa kama fi jima'i zawjaini. Sawa sawa, kama alivyosema shekhi hapa. Na wakati mwingine kusema bismillah ni karaha. Kuna wakati kusema bismillah haipendezi. Tumeelewana vizuri? Kuna wakati kusema bismillah afanye nini? Haipendezi. Kwa mfano, mtu wakati anatazama kiungo chake cha siri, tupu yake, anatazama alafu anasema bismillah. Nini? Hapa ni nini? Ni karaha. Ni karaha kusema bismillah, lakini sio vizuri kutazama maungo yako ya siri, hata ya mkeo, hata ya mkeo. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaletewa habari zake na Bibi Aisha. Bibi Aisha anasema ma raaitu aurata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qattu, sijawahi kuona maungo ya siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yangu yote. Sisi leo Kwanza linaonekana jambo geni. Bibi Aisha anasema ma raaitu aurata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qattu, maisha yangu yote. Aisha anasema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahid, mimi nilikuwa naoga na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia chombo kimoja, sijawahi kumuona na hajawahi kuniona. Mvuta fikra. Si tunaweza? Ni karaha, wasomi wanasema ni karaha, haipendezi mtu kukaa kuangalia maungo ya siri ya nani? Ya mke wake na hata ya kwake. Kuna maswali mengi najua yataibuka, lakini ndo sheria. Si vizuri kuangalia maungo yako ya siri au ya mkeo. Sawa sawa, ili nitalifafanua, najua hili swali litaulizwa, nitalifafanua kwa mujibu wa adila za wanachuoni kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo haipendezi kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim katika mazingira kama hayo. Lakini vile vile ni makruhan katika, kwa mfano mtu anaanza kufagia, afanya nini? Anafagia, unafagia uchafu, unasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaliqu bijalali Imam Abdu, yaliqu bijalali Rahman, kwamba mtu anafagia pale bismillah, unaanza kufagia. Haipendezi kusema bismillah katika yale mambo ambayo yanaonekana hayana hadhi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu amrin dhi balin, liangalie lile jambo lina hadhi, lina heshima ya kupata bismillahir rahmanir rahim. Kufagia sio jambo ambalo lina nini, sawa sawa. Naam, nafikiri muda wa adhana umefika, eh? Naam, tupate adhana. Baada ya adhana tupate maswali mawili matatu kama yatakuwepo. Baada ya maswali basi darasa inakuwa hii imefunguliwa. Leo tumeanza na bismillahir rahmanir rahim. Wiki inayokuja Jumapili tutasherehesha kitabu hiki cha Umdat as-Salik wa Uddat an-Nasik katika madhehebu ya al-Imam Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة درجة العالية الرفع المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم حسنك العبد رب واغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Naam. Naam, tunakaribisha maswali kuhusiana na darsa tuliosoma. Mwenye swali lolote anaweza kuuliza. Naam. Darsa imeeleweka?
Jina nini?
Naam.
Jina la kitabu Umdatu Salik maana yake nini?
Naam.
Jina la kitabu maana yake nini?
Tunaulizwa, tumesema kwamba tunaanza kukisoma kitabu kinachoitwa Umdatu Salik wa Uddat An-Nasik. Kitabu hiki, hili jina maana yake nini? Umdatu Salik. Umda ni nguzo, tegemeo, Asalik la mwenye kufuata dini. Sawa sawa, mwenye kufuata dini nguzo yake ni nini? Ni hiki kitabu kinachoitwa Umdat As-Salik. Lakini pia ndiyo maandalizi yanayomwandaa an-nasik, mfanya ibada. Kwa wewe ambaye unataka kufuata mafundisho ya sheria ya dini ya Kiislamu, ngao yako ni Umdat As-Salik, maandalizi yako ni Umdat As-Salik wa Uddat An-Nasik. Na hiki ni makhsus kwa ajili ya madhehebu ya al-Imam Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah, na ndiyo madhehebu ambayo tumekuwa tukiyatumia sana hasa watu wa Afrika Mashariki. Na katika hichi kitabu kama ambavyo tutakavyokuja kusoma, yeye amejikita kuelezea kauli yenye nguvu ya al-Imam Ar-Rafi'i, Abul Qasim Ar-Rafi'i na al-Imam An-Nawawi alayhima rahmatullah. Hawa ndio ambao amewategemea katika mtiririko wa maelezo yake katika hichi kitabu tunachotarajia kukisoma. Na ni vizuri tukawa nacho, sio bei kubwa. Umdatu Salik ni bei rahisi sana. Na Sheikh Salum unaweza ukanunua viwili vitatu kwa ajili ya watakao kuwepo, watakaohudhuria darasa basi, na ndio wakfu huo ambao unatiririsha thawabu hata baada ya kifo. Hiyo ndio maana ya kitabu. Naam, swali jingine. Naam, Sheikh wangu. Wassalamu wa rahmatullah.
Nasema kama nachukua udhu chooni alafu nikaanza na bismillahi, itakuwaje?
Naam.
Itakuwa ni haramu au itakuwa inafaa?
Chooni, Sheikh anauliza kwa wale ambao wanaochukua udhu chooni kusema bismillah, je, inaruhusiwa kusema bismillah wakati wa kuchukua udhu chooni? Kusema bismillah ikatoka kwa sauti haifai, lakini ijrauha fi qalbik, kuipitisha katika moyo wako, unaweza kufanya nini? Kaileta, lakini sio kuitamka bismillahir rahmanir rahim, hapana. Na ndio maana sio kusema tu bismillah. Hata watu ambao wanapenda kuweka milio ya Qur'an ama adhana, mtu anaweka kwenye simu yake mlio Allahu akbar, Allahu akbar, anaingia chooni, haya simu inatoa adhana. Au mtu anaweka katika skrini yake, anaweka jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na ile simu anaingia nayo chooni, haifai, kwa sababu chooni hapafanani na hadhi ya Mwenyezi Mungu, hapafanani na heshima ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume Muhammad alikuwa ana pete imeandikwa hapa Muhammadur Rasulullah. Alikuwa anapotaka kuingia chooni ile pete anafanya nini? Anaivua. Haingii na pete yake Mtume sallallahu alaihi wasallam chooni. Kwa hiyo tunatoa wito, umakini unatakiwa. Haifai kuweka katika skrini ya simu kuweka Allah wakati unajua skrini hiyo, simu hiyo unaingia nayo mpaka chooni. Kuweka mlio, unajua ikiita ukiwa chooni utafanya nini? Au hata aina nyingine ya dhikiri. Sasa kwa mfano mtu anaweka mlio Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu. Ukiona una kitu kama hicho chooni usifanye nini? Usiingie nacho. Sawa sawa eh? Naam. Na sio hilo tu, hata wafanyabiashara siku hizi kuna watu wanaandika nyuma ya magari, hasa yale magari ya mikoani hapa. Unakuta kuna lile dude la kuzuia nini, la tope lile nyuma huko, mtu kaandika kwenye lile dude lile, kaandika mashaallah, subhanallah. Gari linapita kwenye vumbi, kwenye tope, alafu nyuma ameandika mashaallah. Wallahi tunamkosea sana Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikasema tutakuwa tunasoma darasa hii ya fiqh kidogo, tukipata nafasi tunachanganya na tauhidi kidogo. Sababu kuna watu wanaona kama vile ni fashion, lakini ni makosa. Tumeelewana mzee wangu eh? Kwa hiyo bismillah chooni ijra'uha fi qalbik, ipitishe bismillah katika moyo wako. Na kuna swali jingine kuhusiana na darsa? Nafikiri darsa imeeleweka. Kuhusiana na kutazama maungo ya siri, haishauriwi, haipendezi kwa mujibu wa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, mtu kutazama maungo yake ya siri au ya mke wake, haifai. Sawa sawa eh? Lakini sio kutazama tu, hata kukaa mwenyewe bila nguo, hata kama uko chumbani kwako tu unakaa unatembea una nguo, sheria inasema sio jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi hii ya Muawiya ibn Haida alimuuliza, ya Rasulullah, auratuna ma na'ti minha wa ma nadhar, qala ihfadh aurataka illa min zawjatik, hifadhi. Sawa sawa eh? Akamuuliza, arrajulu yakunu ma'a arrajul, tukiwa wanaume wenyewe kwa wenyewe. Mtume akasema, in istata'ta an la yaraha ahadun faf'al, hata kama mko wanaume kwa wanaume, yani lile eneo ambayo sheria imesema ni aura halitakiwi kufanya nini? Kuonekana. Yule sahaba akamwambia, warajulu yakunu khaliyan, mtu mwingine anakuwa yuko peke yake, anakuwa hana nguo. Qala fallahu ahaqu an yustahya minhu, kama uko peke yako muonee haya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana vizuri eh? Leo kuna sehemu watu wanajisahau, ile mtu na shemeji, shemeji yangu huyu. Aura inatakiwa kuzingatiwa hata kwa shemeji yako. Ule ushemeji ule, yale mazoea katika ushemeji tuyaache. Na ili swala la mtu kukaa na shemeji yake faragha, wawili eti wanapiga story, mtu na shemeji yake, na shemeji mtu anakuwa wakati mwingine hajavaa ushungi, amevaa nguo za kawaida, na wengine wanajisahau. Mtu na shemeji yake, unamkuta shemeji anavaa kikanga tu, yuko na shemeji yake, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, iyyakum waddukhula ala nisa, Chonde chonde na kukaa faragha na wakina mama, chonde chonde, haifai. Akatokea mtu katika maansar akasema, afaraaita alham ya Rasulullah, unaonaje shemeji na Mtume akasema alhamul maut, shemeji ndo kifo chenyewe hicho. Kwa hiyo katika maswala yaliyowekwa kisheria tuache mazoea. Shemeji akikaa na shemeji yake, na wasomi wakasema habari ya kumwacha shemeji mtu anamwacha mdogo wake wa kiume na mke wake wawili tu, haifai. Haifai nini? Haifai. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa sababu ya hadithi ile ile, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahram, asikae mtu faragha na msichana isipokuwa mahram wa yule binti afanye nini? Awepo. Na katika riwaya nyingine, illa kana thalithahuma shaitan, isipokuwa watatu wao watakuwa ni nani? Shaitan. Kwa hii habari kuna wengine wanatumia fursa, mimi mtu wa dua, kwa hiyo naweza nikakaa tu na faragha na mwanamke kwa sababu ya dua. Sheikh Abdul anacheka. Hamna, sio kwa ajili ya dua wala jambo lolote kwamba mnaelimishana mtu ukakaa faragha na mwanamke, hapana. Hata kama kuna jambo la mgogoro, usuluhishi, ukakaa na mwanamke ofisini peke yako mnatatua migogoro, haifai, ni haramu. Sawa sawa eh? Na nafikiri maswali yameisha. Kwa ufupi tuseme darsa limefunguliwa na tutakuwa na hili darsa kila siku ya Jumapili baada ya magharibi. Kwa hiyo tujitahidi, na wiki ijayo ndio rasmi tunaanza kusoma darsa yetu, na tutaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo nimeelezea hukumu za usomaji wa Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini darasa ijayo tutaanza kuangalia fadhila za Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini tutasoma historia ya Bismillah. Bismillah imeteremka lini? Bismillah aliteremshiwa nani wa kwanza? Je, hii tulokuwa nayo ndio ile aliyoteremshiwa Adamu? Kama aliteremshiwa Adamu, na wakati ameteremshiwa Adamu ilikuwa inafanya kazi gani Bismillahir Rahmanir Rahim? Kwa hiyo hayo tutakuja kuyasoma katika darasa inayokuja. Tusome zile sura zetu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta.